Taarifa kwamba baada ya pambano lako na Mandonga mikono yako ilivimba ikawa hata tena uwezi hata kufanya chochote. Hebu tueleze ni kweli?
Ngoja niwaambie Watanzania kwa ujumla, unajua nimekaa muda mrefu sijacheza ngumi. Kwa maana hiyo mwaka jana mwezi wa 7 nilikuwa Norway, toka mwezi wa 7 mwaka jana sikupigana. Nilikuwa katika maandalizi makubwa chini ya Silver Tree ambao waliweza kunidhamini, lakini dakika za mwisho nilikuja kuumia. Ila wakati naenda kucheza sikutaka kuambia nani, sikutaka mpinzani wangu ambaye ni Mandonga ajue kwamba niliumia mkono. Nilikuwa nacheza mkono umevimba. Lakini baada ya kucheza raundi ya kwanza ya pili, ambao kocha ni mke wangu, akaniambia kwamba mwili wako ukishapata joto lazima utacheza vizuri. Ndio maana ilipofika raundi ya 5 akaniambia kwamba unajisikiaje, nikamwambia najisikia vizuri. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba raundi ya 6 nilimpiga Mandonga KO mbaya, ambao hata yeye anasema kwamba hajawahi kupigwa ngumi kama ile ngumi ya Dukulusikucho. Ila niwashukuru uongozi wangu, ndugu zangu Silver Tree katika kuweza kunidhamini, ambao ni Wachanika. Mungu awasaidie waweze kunidhamini tena, kwa sababu kuna pambano ambayo nategemea kucheza mwezi wa 6.
Kwa hiyo ni kweli mikono ilivimba baada ya ile pambano, kwa sababu ulikuwa umekaa muda mrefu bila kupigana.
Ya, mkono wangu ulivimba kwa sababu kabla ya game ya wiki 2 nilikuwa nacheza sparring na mabondia wenzangu, mkono wangu ulivimba, ambapo uwezo wa kumpiga Mandonga hata raundi ya kwanza ya pili nilikuwa nao, lakini kwa sababu mkono ulikuwa unaniuma, kufika raundi ya 5 mwili unapozidi kupata joto ndio unapozidi. Niwaambie kama mimi mbunge wa Rorya na ni mbunge mtarajiwa wa Ukonga, nawaambia wanachanika kwa ujumla kwamba wana Ukonga kwa ujumla kwamba sasa hivi mkono wangu uko vizuri na nimejiandaa vizuri kucheza na mabondia anayekuja mwezi wa 6, na niwashukuru uongozi wa Silver Tree kwa ujumla kwa kunidhamini na kusababisha leo hii niko vizuri, na hata hospitalini walinipeleka, na nashukuru Robi One Farmers kunisaidia na mkono wangu sasa hivi uko vizuri. Hata unavyoniona uandishi wa habari, mikono iko vizuri, nimepona.
Nini siri ya mafanikio yako, ya ushindi wako na Mandonga?
Mafanikio yangu ni uongozi wa Silver Tree.
Ehe.
Silver Tree walinipa kila kitu. Ukae ukijua kwamba huwezi kushinda bila kuwa na chakula kizuri, bila kuwa na kinywaji kizuri, bila kuwa na malazi vizuri. Kwa maana hiyo nipende kuwapongeza Silver Tree jinsi walivyonisaidia kama King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rorya, wamenisaidia. Niwaombe waendelee kunisaidia hivyo hivyo, kwa sababu pambano linalokuja nadhani ni kubwa kuliko hata ile ya Mandonga. Hii yakaoneka ni kubwa kuliko. Na waomba waweze kunisaidia ili nile vizuri, ili nifanye vizuri. Na kufanya kwangu vizuri, wanachanika wamefurahi, wanaRorya wamefurahi, kanda ziwa wamefurahi na Wajaluo wamefurahi.
Yangu mimi naitwa Oswald Mbando, ni msemaji wa Silver Tree Bar, lakini pamoja na Mada Maugo, msemaji pia wa bondia wetu maarufu sana hapa Chanika, Mada Maugo.
Ndio. Ndio. Kwa tulipata kwamba baada ya pambano la Mada Maugo na Mandonga mikono yake ilivimba, watu wakaainisha hili tukio na masuala ya ushirikina. Unaweza ukatuambia?
Ndio, kwa namna ambavyo lilikuwa pambano lilifanywa lipigwe. Sasa kabla lile pambano, basi Mada alipata shida kidogo ya kuvimba mkono akiwa mazoezini, lakini hali ambayo ilitupa kidogo tafrani, hatukujua kwamba nini kimetokea. Lakini Silver Tree kwa ushirikiano mkubwa kabisa wa kampuni tulihusika sana kumhudumia, na uzuri wa Silver Tree tuko opposite na hospitali, kwa hiyo hapa ni karibu na madaktari wetu maarufu sana wako hapa, na madaktari wake Mada Maugo mwenyewe kama bondia wetu mzuri, walishirikiana kwa pamoja kabisa kuhakikisha kwamba wamemfanyia matibabu ya hali ya juu, na ikafika wakati ambapo waliruhusu kwamba sasa aende apande ulingoni, na alipanda ulingoni, na kwa kweli ametuletea mafanikio ambayo tumeona sote.
Okay, nini siri ya ushindi wa Mada Maugo? Ongea sasa.
Asili ya ushindi wa Mada Maugo sasa actually ni hapa Silver Tree.
Ehe.
Siri yote iko Silver Tree. Silver Tree ni sehemu ambayo ni baa kubwa ambayo inapatikana hapa Chanika, maeneo ya nguvu kazi, ikiwa opposite na hospitali hii ambayo ni ya Chanika ya mama na mtoto. Lakini sasa Mada Maugo hapa ndo alikuwa anapata chakula kizuri, kwa sababu Silver Tree tunahusika sana na vyakula, vinywaji.
Pamoja na huduma nyinginezo za uwezeshaji. Lakini hapa alikuwa anakula vyakula ambavyo ni balanced diet, ambavyo ni kwa ushauri wa daktari wake pamoja na sisi Silver Tree, lakini alikuwa anapata vinywaji ambavyo sio vinywaji vya kumwezesha kuwa mtu ambaye atashindwa kufanya kazi yake vizuri. Tunamjua huyu ni bondia, kwa hiyo anakunywa vinywaji ambavyo ni vya ushauri pia, sio kunywa tu. Kama alivyokuwa ameongea Karim Mandonga kwamba Mada Maugo ni mlevi, alikosea sana. Hapa tuna vinywaji vya kila aina, tuna juisi za aina zote zinazojulikana mpaka za miti shamba. Kwa hiyo Mada Maugo amepikwa akaiva kupitia Silver Tree, na ndio siri ya mafanikio yake. Basi kuna juisi za lishe, juisi lishe pamoja na vyakula ambavyo ni balanced diet. Tukiwa tuna samaki wazuri sana kutoka Mwanza Sato, tukiwa tuna nyama za kila aina ambazo saa nyingine hazina cholesterol, zinakuwa zimefanyiwa kazi nzuri sana chini ya mkurugenzi mtendaji Cliff pamoja na meneja wetu Njau na meneja msaidizi Linus.
KM Online TV.